Sote tunapenda nyama ya mbuzi, sivyo? Kufuga mbuzi na kondoo inaweza kuonekana kama ni rahisi, lakini kama unataka maziwa mazuri na nyama yenye afya kutoka kwao, unahitaji mpango mzuri. Victoria kutoka serikali ya kaunti yuko hapa kutupa baadhi ya jinsi bora ambazo zinaweza kumsaidia Lucy kuboresha ufugaji wake wa kondoo.
Kondoo ni wazuri kwa sababu hapa tuna project. Kwa sababu wakati tunaleta wa participants hapa, tunataka tuwalishe, na sana sana tunatarajia itatusaidia kwa kugenerate income ama mapato, mradi wetu uendelee.
Uweze kuendelea.
Yes.
Ukiangalia nchi yetu na pia ulimwengu mzima, kuna hii changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi au climate change. Sasa wewe kama mkulima wa mbuzi na kondoo umekuathiri namna gani?
Imekuwa changamoto kweli, kwa sababu kondoo wanapenda sana, kama unavyowaona, wanapenda sana kujitafutia wenyewe. Sasa inakuwa changamoto kabisa, lakini sasa sisi kuna mahali pengine pale tumetenga, tumepanda hii nyasi inaitwa bomaro. Sasa tunaikata, tunafunga. Sasa wakati wa kiangazi baya tunawalisha na hiyo. Yeah.
Victoria, wewe ungependekeza wakulima wafanye mikakati gani kuendana na mabadiliko ya tabia nchi?
Tungependa sana kupendekeza hiyo mikakati ya kupanda lishe ya mifugo na kuhifadhi. Hiyo ni mbinu moja ya muhimu sana. Ya pili, tungependelea badala ya waachilie mifugo yao waende kila mahali wakitafuta lishe, wafunge visehemu sehemu ndio waweze kutumia kwa mpango.
Aha. Cha muhimu cha kwanza ni mkulima aweke ama hifadhi lishe.
Yes, wanapanda alafu wanakata, wanahifadhi kama hay bales.
Aha. Na kwa wakulima ambao wako na bahati, wako na shamba kubwa, unapendekeza kwamba wagawanye shamba lao. Lakini kwa ule mkulima ambaye hana nafasi kubwa, akuwe na kashamba kadogo na ana mbuzi wengi.
Ukiwa na mifugo wengi na uko na shamba kidogo, hiyo itamaanisha saa yote utakuwa na shida ya lishe. Ningependekeza kulingana na ukubwa wa shamba yako uweze kuwa na idadi, pia inalingana na ukubwa wa shamba.
Kwa kawaida ukiwa na malisho mazuri, unapaswa kufuga kondoo 6 hadi 10 kwa ekari. Gawanya shamba lako kwa vipande kwa usimamizi wa nyasi na usifuge kondoo kwenye kipande kimoja kwa zaidi ya miezi 3.
Kondoo wako ni aina gani, Lucy?
Hii ni ile type wanaita Dorper.
Dorper.
Yeah.
Aha.
Kondoo aina ya Dorper ni wazuri kwa sababu mazao yao iko juu, lakini vile tunajua ni kondoo wa kutoka nje. Kwa hivyo ndio tuweze kustahimili hii mambo ya mabadiliko wa hali ya hewa, ni vizuri ukileta hiyo Dorper ufanye cross na ile our indigenous Masai Red Sheep, ndio tuweze kupata kondoo mwenye anastahimili kamili hii mambo ya climate change. Ni vizuri uwe unawapea dawa za minyoo baada ya kama miezi 3 ndio uweze kuepukana na hiyo mambo ya minyoo.
Na hii kuzuia kwa vaccine tunahitaji kuwapea muda gani?
Pia Kwa vaccination inalingana na magonjwa.
Okay.
Kwa hivyo si ati kuna ile unasema unapea vaccination moja na ni hivyo. Italingana na ile ugonjwa iko.
Victoria, wakulima wanataka utaalam. Watapata wapi hawa wataalam?
Lucy, wataalamu ni wengi sana. Kuna wataalamu wa serikali ambao ukiwahitaji unaenda kwa ofisi ya kilimo, unawaelezea, wanakuja kwako. Na kwa serikali hiyo mambo yote atakufanyia bure.
Ehe.
Nina furaha sana. Ati sasa ninajua nikipata shida najua nitaenda wapi.
Sawa sawa.
Victoria anaelezea kwamba ni muhimu sana kuchanja kondoo wako dhidi ya magonjwa. Wapige dawa mara kwa mara dhidi ya kupe na wape dawa za minyoo mara kwa mara.
Nyoa kondoo wako ili kuzuia kinyesi na mkojo kujijaza kwenye manyoya, kwani vitaleta bakteria.